Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumba.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ wa ti mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
pesa mi nataka mama.
Yaani mpaka imefika mahali unanivuka.
Niĩ tiga kũnegenia.
Eh?
Niĩ ndirĩ hau. Niĩ tiga gũtinda ũkĩnegenia rĩ. Mũthigari ambia tu.
Watu wacha. Samaritan, tunataka kucheza hii mchezo. Wacha tuone nani atacheza Sami. Hii mchezo si unaona kama tumewin. Twende. Upeleke Sami. Twende.
Kuna shida?
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Sasa iko hivi, mi ndakwambia tu kweli na sitakudanganya. Hii kesi yako imefika kwa ma DCI na imekuwa very complicated case.
What?
Yes, na ni sababu ya wewe umekuwa mtu mwenye ni nagging. You are so much nagging. Na wewe ni msumbufu tu. Kila jana tuliongea na wewe aje kwa simu. Nilikuwa nimekuambia ndakuja, ukaenda mazishi. Wapi? Sijui Thika ama wapi.
Nilienda Thika mazishi.
Haya, huku niambia that unaenda mazishi. Ni kweli?
Sami, lakini kwa nini unaingiza askari kwa hii mambo? Mimi na wewe tuliongea, tukasikizana na kupatia hii pesa, hii mambo ishe. Na wewe ukanipea surety hii mambo inaisha. Tena kwa nini nasikia askari wamekuja, tena nasikia wamechukua simu ya mzee, simu ya msichana wangu? Kwa nini Sami? Hii mambo ilikuwa iishe hapa. Tena kwa nini askari wanaingililia? Wewe ndio umenifanya hata sijui niseme nini. DCI Sami, wa nini? Wa kufanya nini?
Okay, ndio sitakudanganya. Mimi unajua heri niongee ukweli nitakwambia kitu. Unaona huyu jamaa unaona hapa? Nimeamua kutumia hiyo njia ndio tuelewane mimi na wewe.
Mjamaa mgani?
Huyu huyu.
Mwenye umeniambia ni
Lagat. Yeah. He is the area OCS. Huyu ni OCS.
Sami. Yaani mpaka unaniletea OCS kwa nyumba yangu.
Si tu, nimekuja tuongee sababu hii kesi ishafika huko ningefanya nini?
Jesus, Sami. Yaani tuliongea juzi, juzi tuliongea tu vizuri na wewe. Nikamwambia Sami, hii mambo isiende. Tena yani
Fanya hivi, do hivi. Sisi tu, we love fighting for justice. Wewe umekuwa ukidunga mzee na sindano, ni kweli?
hii story si yangu. Hii story si yangu Sami. Na nilikuelezea what happened. Yaani mpaka OCS ako kwangu Sami. Surely.
He's the area OCS na ni mpya huku na mimi nilimfikishia kesi because you are so rude. Unakumbuka chenye ulinifanyia huku ndani?
Sami, I was sikatai but Sami, hii maneno wewe ndio ulianzisha.
Ulinipiga hadi ulikuwa unanipiga.
Yaani boma yangu sasa imekuwa mambo mengine.
Okay, do this eh, it's simple. It's simple. Lagat, ofisa. Kidogo tu.
Yes.
Mimi nimesema tu nimwambie ukweli. Mwambie tu wewe ni nani?
Mashara.
Yes.
Mbona mko na njama ya kuua mzee?
Afisa anaitwa na nasikia nimesikia ukiitwa Langat.
Yes, naitwa Lana.
Mimi ni Mama Sharon. Na hii mambo si venye Samia amekwambia ati ni kubwa. Hii mambo si kubwa hivyo. Hapana.
Kwako unaweza kuwa unaona si kubwa, si ndio?
Si kubwa juu hii mambo hata haijafika mahali mnafikiria. Ni venye Samia anafanya ikuwe ni kama iko complicated sana. Unajua watu wanaongeanga ofisa, watu wanaongeanga, mnasikizana. Mambo zingine si za kushinda tukiharakisha tukiharakisha. Hii mambo tunaongea tu sisi watatu tunaongea tunasikizana.
Nikuulize, tukiongea hivi, mzee ako wapi?
Mzee nimekuja ni kama sijui alikuwa ametoka. Unajua nilikuwa mazishi.
Tuliambiwa
Ulikuja lini? Juu tulikuwa huku jana.
Nimekuja hapa jana usiku.
tulikuwa huku jana tukapata mmeondoka na kijana wako.
Nimekuja usiku. Hakuna mahali nimeondoka na kijana.
Chi. Si mlikuwa mmeenda naye mazishi?
Hapana. Hapana. Njuguna alikuwa shughuli zake, hata sijui hata tangu hii maneno ianze, tangu Sami alete hii mambo.
Mimi hata sijaongea na Njuguna, sijui ako wapi. But mimi nilikuwa nimeenda mazishi, nimefika jana usiku, nimeambiwa na msichana wangu kuna afisa alikuwa amekuja.
Na msichana ako wapi?
Sasa msichana ako shule.
So like kwa ipo ama ni wewe uko peke yako kwa kwako sasa?
Ni mimi niko peke yangu saa hii saa hii. So sioni tufikishe hii maneno mbali, nataka tu tuongee, tusikizane, watu sikizane.
Okay. Ah, acha nikwambie, nikuulize vile huyu ulikuwa unamtia. Okay. Na ulifanya hivyo?
Hapana.
Na hiyo pesa ulikuwa unamtia wewe ni ya pesa, ni pesa ya nini?
Kuna deal tuko nazo na Samii.
Ni deal gani mnaweza kufanya na Samaritan yenye mimi yenye siwezi jua?
Deal gani? Mimi si
Samaritan amekuwa akinitia magari, alikuwa amekuwa akinitia marafiki wake.
Kwani ulianza lini biashara ya magari?
mimi sija wacha Mama Sharon, wacha nikwambie kitu moja, wacha ujanja yenye uko nayo. Unajua hii ni
Yaani
Hakuna ujanja niko nayo.
mambo yenye iko. Wewe songea tu kweli.
kuna biashara unaweza fanya na sasa si
Si ndio?
Mimi si
mniuzie gari basi, mnipatie gari kwa loan.
Ehe, yes, yeah.
yes, ako na kayad.
Hiyo ndio, si unasikia Samii mpaka najua.
Sikatai ako na kayad. Ako na kayad.
Si unasikia? Niambie. Hiyo ndio Samaritan, sio ndio kazi tumekuwa tukifanya na yeye. Hiyo deal ni ya hizo magari. Kuna mtu tumeuzia gari.
Mimi nilikuwa na
Nilikuwa nimchotee kitu.
Unajua niko na simu ya msichana wako. Ni vile tu kuna part hiyo simu sahii. Ah, bado inafanyia uchunguzi. Sasa hii sijui hata tungeongea ungefaa kuwe wapi.
Sasa nawaambia tuongee hii maneno. Tuongee hii maneno ndio.
Sasa nataka tuongee aje? Sisi tunaongea. Kuna namna gani ya kuongea?
Si ndio afisa, acha nikwambie. Unaona kwa hii dunia hakuna kitu watu hawawezi ongea na hakuna kitu inakuanga impossible. Kila kitu ni possible. Tunaongea tu tunasikizana. Tumekuwa deal na yani Samaritan anaanduka saa hii tu tumeuzia mtu gari juzi.
Mmekuwa mkifanya deal na Samaritan?
Si ndio? Ya kuuza magari, ananiletea customer na ananiambia venye nitamuuzia na mchota kitu yake.
Sasa hii pesa mnapakia ndio unaongeza hii pesa.
Si ndio hiyo?
Yaani like, yeah. Hii pesa unaongeza iko yangu sasa inakuwa ngapi hapo?
Hiyo pesa
Ilikuwa 2.5 yangu ni 1
sasa unajua
anafikisha kisha 3.5 sijui.
1M.
so
So
yani Samaritan, yani unaniruka tu live live.
hiyo sikuruka. That is just
Yaani
Okay, mimi nimekuja hapa
okay.
unaniletea mpaka ofisa kwa nyumba yangu.
sababu elezea tu ni nini yenye mmekuwa mkidunga mzee. Simple because
By the way,
Hakuna kitu nimekuwa.
mnapangia kumaliza mzee, si ndio?
Yaani hii ndio mambo Samaritan nakwambia. Mzee amekuwa na shida ya kifua. Hiyo ndio shida.
Najua uko tu na bad juu sijapata hiyo evidence, hizo message sijaangalia. Eh? It's just a matter of time. Eh? Ujipate mahali unafaa ukue.
Wapi sasa? Mimi wacha nikwambie ofisa, mimi nimekuwa nikidunga mzee wangu shindano ya ubaridi na ako na sukari.
Si unajua?
Hakuna mambo ingine najua.
na ulikuwa unapeana pesa ya nini kama sikutuomba?
Si
Si huko unataka hizo vitu ziende.
Sasa hiyo pesa yote unapeana 3 point something, 4
Yeah.
ndio yenye tuliuza gari na Samaritan.
point something, yeah?
Na ni mimi uliuza gari na nani?
Akaniambia kuna mtu ameniletea rafiki yake ananunua gari, gari nauza 2.5, akaniambia tukule 500.
Mimi tuliuza na wewe gari gani? Gari gani?
Si uliniletea ule rafiki yako?
Unaweza provide evidence gani? So you provide the name of that person mwenye tuliuzia gari na acha kujificha na mimi.
Last time I checked, Samaritan hata hajawahi fanya kama kazi za broker.
Mimi sifanyangi kazi gari, mimi sifanyangi.
Okay, siwezi kutetea Samaritan.
Mimi hakuna gari yenye nimeuza
Siwezi
Mimi ndio nakwambia huyu tumekuwa tukifanya deals na yeye.
na yeye.
Kuna customer aliniletea pale na anakaniambia tumchote kitu kidogo. Hii sasa ndio nasikia tukiongea na yeye.
Okay, hiyo ni biashara yenu. Mnaweza endelea kufanya biashara, lakini hapa tunataka kujua kitu moja, eh?
Si ndio hiyo?
Umejiuliza mbona mzee hayuko kwako, like mzee alitoroka wapi ama ameenda wapi?
Hiyo ndio swali nimekuwa juu nimefika jana usiku nimepata mzee hayuko.
Nini hiyo mnapanga na watoto by the way?
Watoto wa gani?
Sasa wewe ni mama aina gani? Yaani unaharibu watoto wako like
Hapana ofisa, usiongee hivyo. Mimi nimekuwa nikilea watoto vizuri, nimekuwa nikifanya ile kitu mama anafanya anafaa kufanya, nimekuwa nikidunga mzee wangu sindano ya.
kama umekuwa ukifanya vile mama anafaa kufanya, mbona mzee hayuko kwa boma?
Sasa unajua wazee wanakuanga na mambo mingi ofisa. Mzee anaweza kuwa ametoka ameenda biashara. Mzee wangu ni mtu wa biashara.
Mzee wako akilala nje akose kurudi au hati yani like huwezi jiuliza ni
Unajua shida, nasikia mlichukua simu ya mzee.
okay, hiyo ni mambo yenu ya familia na mzee wako, lakini hapa nataka kujua hii mmekuwa ukidunga mzee na daktari. Kwanza huyo daktari ako wapi?
Sasa mambo ya daktari. Si daktari daktari sasa unajua daktari ananipeanga dawa na kuja na dunga mzee. Ni ya sukari na baridi.
Mbona siende hosi? Mbona mmeamua yani mlipanga tu? Na mzee alisema ilikuwa mpango ya hiyo daktari ni yule ulimtafuta daktari.
So Anafudungangwa after every 3 days. In fact hata leo anafaa kudungwa leo.
Imagine.
Si ndio ya sukari?
Si daktari anafaa kuingia leo.
Ya sukari.
Kwanza simu yako iko wapi?
Yaani hii mambo yani Samii, yani Samaritan, yani umetoa mambo kwa barabara, yani unaniletea mambo.
Wachana, Samaritan amefanya kazi yake, eh? Ndio tukimaliza naye mtapiga hiyo biashara ulisema mnapiga naye biashara.
Mimi hakuna biashara yenye napiga na yeye.
Si ndio hiyo tunafanya. Sasa hata nashindwa, yani hii biashara kwani ameleta, yani umeleta maka askari kwa nyumba yangu.
Kwa hii deal yako.
Si ni alikule, ni wewe unajiletea. Unajua kuna shida zingine unajiletea tu.
It's simple, eh?
Eh?
Mama Sharon, mimi nimekuambia tu kitu simple.
Like, ungefanya tu biashara zako vizuri, eh?
Yaani
Mrespect mzee wako ama mkae na yeye tu. Yaani nilimwona ni mzee mzuri. Nimeinteract na yeye kidogo, nikaona ni mzee mzuri.
mzee ako sawa. Mimi hakuna mambo nimefanya kosa.
Unajua nimesikia zaidi ya story ya mzee. So mi pia nataka unipatie hiyo juu mzee alicooperate amenielezea. So kwako wewe unaongelea mambo ya deals nini nini, hiyo haisaidii sana.
Si ndio unajua nashindwa ni mambo gani hii ya kudu. Unajua sielewi mambo yenye unasema. Juu mimi Samia akikuja leo alikuwa nakuja tumalize biashara yetu, hiyo maneno iishe. Sasa mimi umeanza kuniambia mambo ya sijui nini, sijui, sasa unajua sielewi.
Simu yako iko wapi?
Simu yangu iko kwa nyumba.
Tusaidie nayo.
Tuingie kwa nyumba.
Twende kwa nyumba za tufanye nini kwa nyumba?
Kuna nyumba yenye tunaingia.
Simu yangu iko kwa nyumba.
Hatukuja hapa kukaa kwa nyumba.
Mama, nimekwambia tu kitu simple.
Kutiko, tusaidie na simu yako.
Elezea ofisa chenye hiyo mipango.
It's either you kubali tueleze ama ulete simu yako niende nacho.
Because hii kitu inaenda kuwa complicated, si venye ulikuwa unafikiria.
Unajua unaona hii kitu kama ni kitu kidogo.
Sikatai ofisa. Hii si kitu kidogo, lakini wacha nikuambie. Hii mambo hakuna mimi mahali nakujia. Hata kidogo hakuna mahali nakujia. Hii mambo ni mambo ya Sharon na Njuguna. Wao ndio wamekuwa wakifanya hii mambo yote.
So umeanza tena kuwasukumia watoto.
Si kuwasukumia.
Yaani you are the captain, wewe ndio unawaongoza, unawaelekeza.
Wacha nikwambie ofisa, ofisa nakwambia ukweli. Hii mambo sasa mimi. Unaona Njuguna na Sharon wamekuwa wakifanya hii mambo, wakiwa wamekuwa wakifanya venye watafanya. Mimi nimekuwa yani niliingililia ile nawaambia wanataka kufikia hii pesa ya baba yao. Hakuna mahali nakujia ofisa. Hakuna mahali nakujia hata kidogo.
Ani, nikuulize, umesema nataka pesa ya baba yao. Baba hajakuwa akiwachunga. Juu kama ni kitu hawajakuwa akipata ndio wanaweza pata hiyo tamaa wapate hiyo kitu. Lakini kama mzee amekuwa akiwachunga watoto, kama ni kusomesha msomesha.
Ofisa, kuja nikwambie kitu. Kuja nikwambie kitu.
Hebu na utusaidie na simu yako. Tumesema sana.
Ndio nakwambia fanya hivi. Huyu mama usijaribu kusikiza mama. Anakuwa na Kiswahili na mdomo tamu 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 sana.
Si najaribu.
Chenye naweza kuambia usijaribu kuingizwa box na mambo ya do.
Najua naona kuna pesa. Haiko hivi.
Usijaribu.
Iko hivi, eh? Unaona?
Na wewe najua huwezi kula do.
Ah, sisi there is a tactics, eh?
Najua, lakini
Nataka unajua, nataka mtu akooperate, eh? Aingie kwa box yake. So nataka nione yenye nitapata kwake niki jaribu tu kunini naye. Naona ameanza kuongea, ameanza kuongea by the way.
Anafunguka.
Amefunguka, ameanza kusema kutaja Sharon nini nini nini. Nataka tu nimuulize swali moja. Iko tu sawa.
Okay. Anataka ucheze kiwewe juu hapa.
Ah, unajua mimi siwezi. Hiyo mambo ya nini?
Lazima huyo mama huyo.
Lakini ni mkora. Eti mnafanya, unajua anaweza kuletea noma. Eti mnafanya naye biashara.
Mimi hakuna biashara yenye mimi nafanya na yeye. Hakuna, hakuna. Lazima ukuwe mjanja, lazima.
Nimeshinda Ama si mimi ni mtu nakujua ningesema kwani mnafanya biashara gani?
Ongea na wajanja.
Sasa Mama Sharon, ulikuwa unasema?
Sasa afisa nakwambia hii mambo si yangu. Hii ni mambo ya Sharon na Njuguna.
Ya hapo umesema Sharon na Njuguna. Okay, ulijua ile njama wako nacho. Ulichukua hatua gani? Unaweza ona watoto wakipanga kitu mbaya na wewe kama mama yao.
Ofisa kidogo.
Hizi mnaitana tena kando ni nini sasa?
Samaritan, nataka kukuuliza swali. Yaani wewe umenifikisha hapa, umeleta OCS kwa nyumba yangu. Hii maneno tulikuwa tumeongea, nini mbaya na wewe Samaritan? Surely umechukua simu ya mtoto wangu. Do you know how much that phone costs?
Mimi acha kunipigia kelele mama.
Unajua hizo yaani nakuuliza aje Samaritan?
Acha kujaribu kunipigia. Hebu deal na ofisa.
Na nataka unijibu, na unijibu. Tuliongea juzi tukaongea na wewe. Umechukua, yani umeniharibia boma, umenifikisha mahali niko sasa. Nini mbaya na wewe Samaritan? Unataka nini? Pesa nimekupea. Shida yako ni nini?
Umenipea saa ngapi pesa? Mimi hakuna pesa umenipea na mimi hakuna pesa yako yenye nataka.
Tuliongea na wewe na tukasema hii mambo iishe.
Ah, mimi sitaki mambo mingi na wewe.
Yaani safari umechukua simu ya mzee wangu, umechukua simu ya mtoto wangu.
Ofisa, hebu ongea na huyu mtu.
Kwani unamuita ofisa?
Kwani kuna shida?
Kwani kwani
Mama Sharon.
tunaongea kama kidogo tu. Yaani nataka kuuliza Samaritan. Tuliongea tu na wewe juzi na tukamaliza hii maneno.
Unajua tuna muda.
Wacha kujifanya unaenda Samaritan. Hii maneno tutapelekana na wewe. Sasa unataka kujua nani atashinda hapa?
So unanithreaten?
Sawa, tuende. Hiyo mchezo unataka kucheza hata mimi nacheza. Tuende sasa. Hiyo mchezo Sami, tuende.
Mimi hakuna kitu yenye mimi nacheza na wewe.
Yaani nikwambie, kuwacha nikwambie na nikuelezee vizuri. Hii mchezo umeanza. Hii mchezo ulianzia kwa barabara. Ulitusimamisha mzee na mzee wangu. Boma ilikuwa sawa, sasa hivi umenifikisha hapa. Umefikisha, yani umeharibu ndoa yangu.
Yaani umechukua. Do you know how much that phone costs? Nilinunua mtoto wangu simu juzi, juzi. Yaani umenifikisha hapa, unaniletea makarao kwa nyumba yangu. Ulikuwa ukuje,
Mimi nilikaa hivi nikajileta nikakuletea karao. Mimi nilikaa hivi nikakuletea.
ulikuwa ukuje uchukue pesa yako.
Mimi hakuna pesa mimi nataka mama.
Yaani mpaka imefika mahali unanivuka.
Nyeti kakonagania.
Eh?
Nyeti hau. Nyeti hau tidoke nagania. Mothigari ambia tu.
Wacha. Tunataka kucheza hii mchezo. Wacha tuone nani atacheza tena. Hii mchezo si unaona kama tumewin. Tuende. Mpeleke. Tuende.
Kuna shida?
Unaingia?
Wapi? Kwa nyumba? Hatukuja huku kuingia kwa nyumba. Unless there is something important nataka kutuambia.
Afisa, kuna kitu nataka kukuelezea. Hii mambo hakuna mahali nakujia hata kidogo. Hii mambo ni ya Sharon na Njuguna.
Ulimwambia mzee? But ulikuwa unajua chenye wanapanga kufanya, si ndio?
Hakuna kitu nilikuwa najua. Mi waliniambia kuna shindano baba yetu anafaa kudungwa, tumempeleka hospitali, amekuwa akisikii vizuri, ako na shida ya nini? Sasa mimi nika na sasa Njuguna ndio mkubwa wa hii nyumba, ni mtoto wa mzee. Nikasema Njuguna akaniambia babake amekuwa na ishi, wamekuwa wakimdunga shindano.
Sasa nimesikia nisikia ile mambo unafanya nayo Njuguna, hiyo sitaki kuingilia sana juu hiyo si shida zangu like.
Mimi mzee amenioa juzi.
Mimi sijakuja hapa ndio hata juu ya Njuguna. Nimekuja hapa utuelezee umejaribu kuwa mzee juu ya nini. Do you know that's an attempt murder.
Kwamba tu agenda ni moja hapa. Eh? Mzee anataka justice na huyo mzee afiki. Mzee afiki.
That's an attempt murder. Na mimi hata venye ananiita hapa ni threaten venye anashinda akili mimi sitaweza ati kuniambia ati chenye nimeanzia ati dadi huyu mama wachana yeye huyo.
Unajua anaanza kuthreaten. Huyu ni mama, unaona yule mama, huyu mama yule anarukaruka, unasikia tunafanya biashara na Samaritan sahii sijui nini.
Unajua kuwa na expect nitakuja na wewe. Hivyo tu simple. Acha kushinda ukipiga piga ati kona kona Mama Sharon.
Sasa iko hivi, Mama Njuguna.
Hakuna napiga. Samaritan, unajua, wacha nikwambie bro. Unaona hii mchezo unacheza? Eh? Hii deal tuko tunaongea na wewe. Hii deal yani umeichanganya.
Mama Sharon, hapa hakuna deal, hakuna mambo ya deal nini nini nini. Eh?
Acha kujaribu kuniframe.
Na hii haijakuwa kazi ya kwanza kufanya na Samaritan. Tumedeal na macriminal.
Stop framing me. Acha kuniframe.
Tumedeal na macriminals.
Hakuna wacha nikwambie Samaritan.
Let me tell you. Eh?
Unaona hii mchezo unacheza? Yaani hii deal tulikuwa tumeongea vizuri tu na wewe. Na ukaniambia ukaniita. Ukasema utachukua 2 million. Sasa umeniruka. Sawa, wacha ni deal.
Swali ni moja, nilichukua.
Wacha ni deal na si pesa ulikuwa unakujia leo.
Nilichukua.
Si tuliongea maneno.
Wacha nikwambie.
Okay, the point is nimechukua hiyo
Wacha
Naona hii kesi yako.
pesa.
afisa, afisa.
Naona unachukulia hivi, eh? Itakuwa example kwa hao wengine wenye wanapanga hivyo.
Afisa, wacha tuongee maneno. Wacha tuongee maneno. Wacha na usama, wacha tu mimi na wewe tuongee maneno. Hii maneno si kubwa hivyo. Watu huongea, watu husikizana.
Kwako unaona si kubwa, lakini the thing is mlipanga aje mzee?
Tusikizane. Tusikizane hii maneno.
Mnapangia nini mzee?
Hakuna mambo tunapangia mzee.
Unajua mzee, the moment mzee akipimwa kwa damu yake ipatikane hiyo nini?
Hakuna kitu.
Hiyo chemicals mnamdunga hiyo sumu.
Sasa hiyo tunamdunga tukiwa na nani? Hii mambo ni ya Sharon na Njuguna. Ofisa, sikiza. Mimi hakuna matu. Mimi nilikuja nikapata Njuguna anadunga babake sindano. Ananiambia babake amekuwa na ishi. Sasa juu mimi nimeolewa juzi nikasema wacha niendelee na nini? Na hii sindano. Ofisa, kuja ofisa tuongee. Wacha kuja.
Unanipeleka za wapi?
Kuja tu. Nataka tusikizane. Nataka tusikizane tuongee. Mimi tuingie hapa ndani.
Okay, unataka aje? Unataka aje?
Nataka tuingie hapa ndani tusikizane. Acha na usa. Unaona hii madeni anasema haikuwa yako.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.